Siku ya mazishi ya aliyekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili Bishop Ephraim Mwansasu, nilibahatika kufanya mahojiano na mwimbaji wa nyimbo za Injili IPYANA MWASENGO alimaarufu kama Mnyakyusa Mbunifu, anayetambulika hasa kwa mavazi yake, namna anavyovaa, lakini pia staili ya mikanda anayovaa kiunoni mwake kuwa mikanda mingi. Moja ya vitu ambavyo alivizungumza ni kwamba kipindi mtumishi wa Mungu Ephraim Mwansasu anaachia wimbo wake wa Kianala, alihisi kabisa mtumishi ameachia wimbo huu maalum kwa ajili yake, na kisa ni kwamba yeye pia aliwahi kukataliwa na mwanamke, eti sababu ikiwa ni kwamba alikuwa akinuka samadi. Ambatana nami katika video hii uweze kusikia kile alichokisema mtumishi huyu. Mimi naitwa Fidia Tinga.
Baada ya kuona Mungu kanifikisha hatua fulani ambayo sikuitegemea kuifikia. Kwa hiyo nikisikia nyimbo ya Mwansasu anaimba Kianala, nikaona kabisa ile nyimbo inanigusa kabisa mimi.
Binafsi ulikuwa unaguswa.
Mimi binafsi mimi nilikuwa naguswa sana na hiyo nyimbo. Kwanza pale ilivyoelezea kuwa sijui nilienda kuchukua mwanamke, wakaniambia wewe ni mtoto wa masikini, huwezi kumchukua mtoto wetu. Nikakumbuka na mimi kuna kipindi niliwahi pataka mwanamke, yule mwanamke alinikataa akasema mimi kipindi nachunga ng'ombe baba, nachunga ng'ombe, akasema wewe unanuka samadi.
Unachunga ng'ombe. Yaani ulipokuwa unausikia huu wimbo ukahisi kama Mwansasu amekuimbia wewe.
Ameniimbia mimi baba, akasema unanuka samadi muda wote.